Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule Embu ambako ndio atakuwa anafanya ibada yake ya siku ya leo. Lakini watazamaji wangu, baada ya William Samoei Ruto kufika kule Embu County siku ya leo, kuna changamoto kadhaa ambazo ameanza kukumbana nazo. Kule Embu, watazamaji wangu, tunajua vizuri ni eneo ambalo lilimsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Lakini baada ya kuona uongozi wa William Samoei Ruto, pia wananchi kutoka kule Embu County sasa hivi wameanza kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza. Ni jambo la aibu, watazamaji wangu, kwa kiongozi kama William Samoei Ruto kuona ya kwamba wananchi hawana shughuli na kuhudhuria mikutano zake ama kuhudhuria mahali ambapo anafanya mkutano ama ibada ya siku ya leo. Ukiangalia mapokezi ya William Samoei Ruto kule Embu County siku ya leo ni mapokezi ambayo yalikuwa ni duni. Watu wengi hawajajitokeza mahali ambapo William Samoei Ruto alikuwa. Naam, watazamaji, wakati William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na hizi changamoto pale ground, vijana wa Gen Z nao wameanza kujiandaa vile ambavyo wataingia kwenye maandamano ya Sabasaba siku ya kesho. Na sasa kazi kubwa ama kibarua kikubwa kiko kwenye upande wa serikali ya William Samoei Ruto kutafuta mbinu ambayo wataitumia ili kukabiliana na hawa waandamanaji wa vijana wa Gen Z. Hawa Gen Z, watazamaji wangu, wanazidi kuwa tishio na kwa serikali ya William Samoei Ruto. Hawa vijana, watazamaji wangu, wamekuja kuelimishwa kuhusiana na haki zao, na sasa ndio wanaendelea kuisukuma serikali ya William Samoei Ruto iweze kuwafanyia kazi vile ambavyo inatakiwa. Hawa vijana wanasukuma mabadiliko, wanasukuma wapinge uongozi mbaya, wanataka maofisa wa polisi waache kutumia nguvu zaidi kwa kuwaua wakati wanajaribu kuandamana. Na kanisa, watazamaji wangu, pia lina support haya maandamano ya vijana wa Gen Z, lakini wanaiomba serikali iweze kutumia njia mzuri ya kuwadhibiti hawa vijana wa Gen Z, bali sio kutumia police brutality kwa kuwaua, kuwaumiza, kuwatupia vitoa machozi. Ni jambo ambalo linazidi kuleta sifa mbaya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na kanisa haliwezi likasupport serikali ambayo inazidi kuwaangamiza wananchi wake, serikali ambayo inaonekana haijali. Mpaka waziri mzima, waziri wa mambo ya usalama wa ndani anasimama na kusema ya kwamba ama kutoa amri na kusema Mkenya yeyote ambaye ataonekana karibu na police station apigwe risasi na kuuawa. Watazamaji, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa wahubiri siku ya leo wakizungumzia kuhusiana na maandamano ya Sabasaba ya siku ya kesho na ujumbe ambao wameutuma kwa William Samoei Ruto, vile ambavyo wanastahili kukabiliana na hawa waandamanaji. Mtazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi naitwa Askofu Chris Abuka. Mimi ni mmoja wapo wa wasimamizi wa makanisa wa Migori. Tumesimama hapa kwa niaba ya kanisa la Migori kama jimbo nzima. Tunamekuja tukisema ya kwamba tunaomba vijana wetu ya kwamba tunawapenda na watusikize. Tunajua ya kwamba wakati kama hizi watu wengi hujitokeza wakijifanya kwamba wao ni majenzi na wanajitokeza na wanafanya vitu ambayo ni maovu, na hii imefanya maafa mbalimbali yakatokea hapa Migori. Kwa kuwa Migori ilikuwa imejulikana ya kwamba ni mahali ambapo mambo yakitokea kidogo watu hujitokeza kwa barabara, wanafunga daraja, kwa sababu Migori tuna daraja moja tu ambayo inaunganisha Suna East na Suna West, na ndiyo njia ambayo inatoka Kisumu to Tanzania. Sasa ikifungwa, sasa tunapata shida. Sasa tunaomba amani iwe, vijana wetu wajiepushe na mambo hii ya Sabasaba, kwa sababu ingawaje ni hali na mbinu na mkakati wa kueleza hisia ambayo wako nayo, bali tunaomba ya kwamba waepukane naye kidogo wakati kama hizi, ili amani ipatikane.
But this time, we want to call them. We are calling for peace. As my name is Peace, I love peace. And I'm calling for peace, fighting for peace. Because we have realized and we have seen that when there is no peace in anywhere, in any county or Or in a county like Kenya, we lose much. We have experienced a lot of things happening. We have experienced death. We have experienced people losing their businesses. We have experienced houses being damaged. We are crying and sending a sound outside there that please maintain peace. Come Monday, the Saba Saba day, let us maintain peace. Women, wherever we are, we can raise a voice to our God. We can cry to our God so that we can enjoy peace in Kenya. When our land is healed, according to 2 Chronicles 7:14, that those who are called by my name, if they shall come, if they shall humble themselves and turn away from their wickedness, if they shall call on God, then God in heaven shall hear them, and God shall heal our land. And you see, we are praying that our land may be healed. Because when our land is healed, we are going to enjoy peace. When our land is healed, we are going to enjoy fruitfulness.
Sisi kama Wakenya tungefurahia sana kuwa na amani. Amani ni kitu mzuri sana kuliko chochote kile. Ya pili, ningependa kuwahimiza wana Migori na watu wote wa Kenya nzima. Ningependa kuwashukuru kwa vile tarehe 23, 25 hamukutokea nje kwenda maandamano. Hivyo ndo vile tunahitaji kuwe Monday next week. Ningependa kuwahisi wale ambao wamechaguliwa, our leaders, wale ambao wabunge, governors, senators, tuwe wote tuko pamoja kwa hii maneno ya amani. Tuwajulishe watu wote Kenya nzima kwamba amani ni kitu ya muhimu. Ningependa pia kuongea na polisi ya kwamba siku ya Monday tungependelea kwamba tuone amani. Hata ingawa maneno iko hivyo, tunajua kuna wengine pia kazi yao ni kutoka nje wakitaka kuharibu vitu za watu. Tungesema ya kwamba sisi kama watu ya bunge la wananchi tunasimama imara tukisema Saba Saba haitakuwa siku ya maandamano.
So our duty is to remain calm so that we be represented. I know what William Ruto cannot do, Raila Odinga can do, because that's why we cast our vote. So there is no need of coming out with something like Saba Saba that we are going to on the street. We Migori people, we are very mature. We have lost a lot of life in Migori. We are not being compensated. We have seen so many problems when we are demonstrating. So this time round, Migori, we want to show peaceful county, and we are not going to attend the Saba Saba, which we are hearing has been called. This one thing, this battle, I can repeat it. If it is ours, we could have drawn agenda, but there is no agenda of Saba Saba in our diary. So
Naam, watazamaji, macho yote sasa hivi yapo kwenye serikali ya William Samoei Ruto wakati vijana wa Gen Z watakuwa wanaingia kwenye maandamano ya Sabasaba kesho siku ya Jumatatu. Je, vile visa vya mauaji ambavyo tumekuwa tukivishuhudia tutaendelea kuvishuhudia siku ya kesho? Maofisa wa polisi watatumia nguvu zaidi, watawaua waandamanaji, watawaumiza waandamanaji. Hayo ndio mambo ambayo tunasubiri tuone kana kwamba ni kweli William Samoei Ruto anaendelea kuyakomesha ama bado yanaendelea kutendeka ndani ya serikali yake. Watazamaji, sasa hivi William Samoei Ruto anapitia kipindi kigumu sana. Upinzani unamsukuma ajiuzulu, upinzani unamsukuma abadilishe serikali, upinzani unamsukuma akomeshe haya mambo haya. Bado vijana wa Gen Z na wao wako pale pale. Yani sasa hivi William Samoei Ruto anapitia kipindi kigumu zaidi kuliko rais yoyote ambaye aliwahi kutawala hapa nchini Kenya. Na hasa hili swala la kujenga kanisa, watazamaji wangu, kule State House ni jambo ambalo halijapokelewa vizuri na asilimia kubwa ya wananchi ambao wanapinga huo mpango wa William Samoei Ruto kujenga kanisa lake kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi. Watazamaji, nakomea hapo, lakini msende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, nawakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended ama ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.